Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Kuna hii video ambayo imekuwa inasambaa sana kule mitandaoni, haswa Facebook, X na Instagram, ikimuonesha binti mmoja akijitangaza kuwa anafanya biashara haramu ya kujiuza mwili wake. Binti huyu aliyekuwa akionekana amevalia nguo za pinki alisikika akisema anaitwa Oliver, anakaa Tandale, anajiuza showtime kwa shilingi 10,000 na kwa kipengele kingine kwa shilingi 20,000, akisema maisha yamekuwa magumu, hana pesa ya ada, mtoto wake anasoma, ana hela ya kula na anadaiwa pia kodi. Binti huyu alisikika akiwakaribisha na kuomba wateja wamsaidie, kwani hana pesa na inambidi tu afanye hivyo, kitu ambacho kiukweli kiliwashangaza Watanzania wengi, lakini pia kutustajabisha na kutusononesha sisi ambao hatujazoea kusikia vitu kama hivyo vikitangazwa live mitandaoni na mabinti wa Kitanzania, kwani tunaamini Watanzania wengi wameneemeka na maadili na malezi yenye tabia njema. Tunabaki na maswali bila kujua nini kimetokea mpaka binti kufikia hatua hiyo hapo.
Jamani, ndugu zangu, nilikuwa naomba, mi naitwa Oliver na kata Dali. Jamani, mwenzenu kama mnavyoona hali ngumu, sina maisha, mtoto wangu anasoma, sina hela ada. Mimi na short time 10,000 20,000. Location ipo jamani, karibuni wateja. Kama hivi mnavyoniona, muonekano wangu ndio huu hapa. Huu hapa ndio muonekano wangu. Jamani, nisaidieni, sina hela ya kodi, sina hela ya ada ya mtoto shule, inabidi tu nifanye hivi.
Sasa kufuatia hili, serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikaingilia kati. Lakini kabla sijakupa undani, nikukumbushe wewe mtazamaji wangu ambaye ni mpya, ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hapa, kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa ni kwamba serikali ya Rais Samia kupitia kwa waziri wa jinsia, wanawake na watoto, Mheshimiwa Mama Dorothy Gwajima imetoa kauli kufuatia video za binti yule. Waziri Gwajima kupitia akaunti rasmi ya mtandao wake wa kijamii wa Facebook ameposti screenshot ya video ya binti huyo iliyopostiwa na akaunti moja huko mitandaoni na kuandika, kuna walionitagi hii posti ya binti anayetoa tangazo la biashara haramu kisheria kwa jina la kwenda kumsaidia mtoto wake. Yaani huyu binti hiki anachokifanya hapa tena kwa jina la huduma kwa mtoto, sina hakika kama hakuna kipengele cha sheria kinachomtia hatiani, aje atulilie machozi. Na huyu binti tayari hadi hapa ameshakosa sifa za kumlea mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto. Ngoja ustawi wa jamii waende. Mwenye anwani anaishi wapi anitumie SMS kuja namba 0734 12 41 91. Haya, na wewe ulipandisha video hii, sina shaka na hakika kama na wewe hutapitiwa na kipengele fulani pamoja na nia yako njema. Labda mnachofanya hapa ni pamoja na udhalilishaji wa mtoto na mengine kadhaa kinyume na sheria za mtandao. Halafu mnanitagi kwa amani kabisa, wakati simu yangu ya 0734124191 mnaijua. Sasa nami nachukua hatua stahiki kisheria. Okay, naomba ushirikiano. Hayo ndio aliandika Waziri Dorothy Gwajima akisema kwanza binti amefanya kosa la kwanza kujitangaza anafanya biashara haramu ya kujiuza, pili kutangaza mitandaoni, lakini pia akasema mpaka hapo ameshafanya kosa la kukosa sifa ya kumlea mtoto kisheria. Yaani hapa ni kama kosa la utakatishaji wa fedha, unapata fedha kwa njia haramu alafu unaenda kuzitumia kwa njia ambayo ni halali, hivyo ni kosa kujiuza Ili kumlea mtoto. Mheshimiwa Waziri akatoa namba kwa anayejua binti alipo ili sheria zifuate mkondo. Kufuatia hili, wapo waliosema na kuhoji kwa nini wizara isingefikiria kumsaidia, sababu wameweka wazi kuwa maisha magumu, hana ada, hana kodi na hana hela ya kula kuliko kumchukulia sheria. Lakini wapo waliosema sheria ifuate mkondo, kwani angekuwa na shida serious, hivyo angeenda na mtoto wizara za serikali, watoto au wanawake kuomba msaada, na sio kuamua kufanya biashara chafu na haramu ya kujitweza mwili wake na kisha kuitangaza mitandaoni. Sasa je, we mtazamaji wangu unaona kipi kilikuwa sahihi kufanyika hapa? Niandikie komenti yako hapa chini na sisi tutakwenda kuisoma. Lengo la kuleta taarifa hii ni kuwapa onyo ama tahadhari mabinti wengine wenye tabia au mipango ya kufanya kama huyu, ili wajue sheria zipo na zinafanya kazi. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa Mseto Media, na kwenda kusoma maoni na komenti yako juu ya hili.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.